Hello guys, welcome to my channel. My name is Sarah Brainy. Karibu kwa YouTube channel yangu. Tushare story kidogo hapa. Nilikuwa nataka kuwaambia vile jinsi unaweza kujitayarisha kwa Mwarabu. Hizi vitu kadhaa nne, tatu, tano, siwahi kukosa. Guys, hao watu, kitu ya kwanza ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu first, muoneshe akulipe kila mwezi. Muoneshe mimi nafaa nilipwe kila mwezi. Hata kama unaona Mwarabu wako ni mzuri kiasi gani, usikubali akurukishie mwezi. Muoneshe hata kama akuwekee hizo pesa, wacha akupatie wewe ujiwekee. Ile siku atakuwa na nafasi ataenda kukuwekea. Manake hao watu kwenda bank, kwa wale wenye wanaekeanga kwa bank inakuanga ngumu. Inakuanga ngumu sana waende kwa bank kukuwekea. Kwa hivyo guys, ikiwa wewe uko hii sana sana, mimi naongeleleanga mambo ya Saudi Arabia, manake mimi nimekaa na hao Waarabu na waelewa vizuri. Mtu anaweza kukupatia pesa na akose hata kukuwekea, akwambie bokura bokura bokura. Kwa hivyo guys, ukiingia tu muoneshe akulipe pesa. Kitu ingine, huyu Mwarabu usimuoneshe kupitisha tarehe, anakwambia ngoja kidogo. Hao watu wanalipangwa kuanzia tarehe 27. Kwa hivyo kama yeye amekwambia ile tarehe uliingililia ndio atakulipia. Wengine sana sana wako hivyo, wako na huo ujinga. Huo ujinga wako nao zamani, lakini siku hizi wako nao, anakwambia kama uliingia tarehe 5 nitakulipa hiyo tarehe 5. Sasa hao wenye wanakwambia hivyo, ukaa ukijua huyu ni yule mgumu. Ule Mwarabu mzuri hata akupeleki hiyo tarehe, atakuhesabia zile siku za juu, alafu akupatie ile pesa yenye umefanyia, alafu ndio muanze mwezi upya. Lakini kuna anakwambia ile tarehe uliingililia ndio atakulipia. Kitu ingine, hata kama umemzoea, uko na shida, pengine unataka mwezi kurukisha, usikubali kurukisha mwezi. Mwambie akupatie pesa ujieke, alafu mwezi mwingine utampatia akuwekee. Kitu ingine, kama wewe uko kwa hizi nyumba za Waarabu hizi, chungana na vitu kama hizi, kupewa mazawadi na mababa. Yaani mtu ni baba amekupa zawadi na bibi ajui. Kuna msichana juzi nilikuwa naongea na yeye, ananiambia yeye huyo bibi akienda kazi, huyo mzee anampeanga hata 100 na yeye anachukua. Sasa imefikia mahali anataka kumgeuka. Nikamwambia usikubali, kila kitu acha ifanyiwe chini ya meza, juu ya meza, ifanyiwe hapo juu ya meza. Akuwa kama ni zawadi anataka kukupatia, anakupatia mama na baba wakikua. Hapo utaona matatizo mengi. Kitu ingine ni hii, kama wewe unataka, uko karibu kumaliza contract miezi 3, miezi 4, na pengine wewe mwenyewe umejifikiria ukaona mimi sitaenda nyumbani, mimi nitaongeza contract. Na unajua tu ni kawaida ya watu, lazima ukimaliza kama uliwapendeza wakwambie ongeza. Sasa wewe utafanya hivi, nunua bag mapema mapema, paki vitu zako. Nunua bag mapema, paki vitu zako, uziweke hapo tayari. Hiyo ukinunua bag mapema watakuongeza mshahara vizuri. Lakini ikiwa unakaa ungojee mpaka ibakishe mwezi wakwambie ongeza na hukujipanga, wataona huyu hataki kuenda kwao. Hawatakuongeza hata mshahara vizuri, wanaweza kukwambia hata ongeza tutakuongeza. We mwenyewe hukujipanga mapema. Kwa hivyo hao watu kuna tabia zenye wako nazo. We kama unajua unataka kuenda, jipange, waone uko tayari. Jipange, si ungojee mpaka ile siku yenye unangojea umebakisha mwezi, alafu tena wakikwambia ongeza uambie unaongeza. Hawakuongezi pesa mzuri. Hiyo ni kitu nishasoma nao. Kwa hivyo paki vitu zako, waambie kama hamtaki kuniongeza pesa mimi narudi nyumbani. Hivyo watakuongeza pesa mzuri na watakuheshimu mzuri na mtakaa nao vizuri. Kwa hivyo kuna vitu kadhaa kadhaa za kuchungana nazo. Alafu kama umeingia kwa hizi nyumba za hao Waarabu, umekuja umepata mama pale yako na mtoto. Na huyu mama amekupa mtoto. Mwanzo kitu yenye nishajua hata hapa kwangu, hawa wanawake hawapendi watoto. Mimi kuna mzee hapa namhurumia hapa kwangu. Kuna mzee huyo mzee bibi alijifungua juzi. Mimi namuonea huruma, kila saa amebandikiziwa mtoto na anaachiwa hivyo. Na hawezi kuongea. Mwanzo hao wanaume wa huku hata hawana sauti kwa mabibi zao. Kwa hivyo ukiingia ukipewa mtoto, hiyo siku ya kwanza elewana na huyo mama. Kwa kazi, ni kazi ya mtoto ama ni kazi ya nyumba ama ni kazi gani. Elewana na yeye kabla hujaendelea na kazi. Kama utaona hii video yangu, nisikize kwa makini. Ukipata nyumba yenye iko na mtoto mdogo, Kuanzia mwezi mpaka mwaka na nusu. Unajua tena mwaka huyo ni mtoto unaangalia hapa na hapa, pale na pale, asiende nje, asikatwe na kitu. Sikizana na yeye kwanza. Hii ni kazi ya mtoto umenipa ama ni kazi nitafanya na kazi zingine? Na kama nitazifanya na kazi zingine, hizi kazi nitazifanya kwa njia gani? Nitafanya aje? Hapo mtaelewana vizuri, utapata shida, utafanya kazi yako vizuri kama mtakuwa mmeelewana. Ikiwa hamtaelewana, akikurushia tu huyo mtoto hivi mpaka miaka 2, mwenzangu, usingizi hakuna, kazi unazifanya, wengine wanafanya akiwa kwa mgongo, umembeba na unafanya kazi, hawajali. Lakini ile siku mkikaa, Mwarabu kile umemzoesha ukiingia mara ya kwanza, mtaendelea na hicho hicho mpaka mmalizane. Na miaka 2 usione kama ni siku 2, miaka 2 ni mingi. Kwa hivyo ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu, angalia vitu zingine, sasa hiyo mambo ya mtoto hiyo. Hiyo mambo ya mtoto ni wengi, unapata mtu analia kwa sababu ya mtoto. Huyu sijui mama ananipatia mtoto, hataki kukaa na mtoto wake, na hao wamezoea. Hata mabwana zao. Mi nimekaa hapa na huyu mama mi namjua. Na mi si kwa upande wa mtoto, lakini naona huyo bwana anateseka. Manake anataka kila saa huyo bwana akiwa ameshika mtoto, yeye akae, hataki huyo. Mwishowe unaona wanagombana. Unajua hawezi kuonesha wengine kama wanagombana, manake wanakuja kupika kwa mama yao au wanaishi juu. Lakini mi nikikaa naona huyu mzee anateseka. Kwa hivyo hata si sisi wafanyikazi peke yetu, hata hao wanaume. Ndio unaona wanaume wanaamua kuleta mfanyikazi huyo mama akiwa na watoto. Hao wanaume wanapitianga hali ngumu kwa hao wanawake wao. Mi nishaona na hao wangu. Kwa hivyo si sisi peke yetu, hata hao wanaume ndio maana anaangiza mfanyikazi anakuja. Kwa hivyo ukiingia kwa hiyo nyumba, muelewane kila kitu. Ukianza kazi unajua unaanza aje. Lakini mwenzangu, ukiingia na kuanza kazi na ubandikiwe mtoto, huo mtoto utamlea kazi zote mpaka contract iishe. Guys, subscribe, like, comment, share. Na wapenda, like chini ya picha yangu guys, nawapenda sana.